Karibu tena mtazamaji wa Zone Media. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imekanusha vikali tuhuma zilizotolewa na Marekani kuwa Tehran inapeleka vifaa vya kijeshi nchini Yemen, ikisema kuwa madai hayo hayana msingi wowote na ni sehemu ya kampeni ya upotoshaji dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Msemaji wa wizara hiyo Esmail Baghaei amesema madai hayo ya Marekani ni ya uongo na ni ya sehemu ya propaganda za kisiasa zinazolenga kuichafua Iran mbele ya jumuiya ya kimataifa. Hii ni kampeni ya habari inayolenga kuunda taswira ya uongo kuhusu sera za Iran katika eneo la Mashariki ya Kati, alisema Baghaei katika taarifa rasmi. Iran imekuwa ikikanusha mara kwa mara madai ya kuhusika kijeshi katika mzozo wa Yemen, huku ikisisitiza kuwa inatoa msaada wa kibinadamu na kidiplomasia tu kwa taifa hilo lililokumbwa na vita. Haya yanajiri wakati ambapo mvutano kati ya Marekani na Iran unaendelea kuongezeka kwa kutumia vita ya maneno, huku pande zote zikilaumiana kwa kuchochea machafuko katika ukanda wa Ghuba na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Kauli hii ya Ismail Baghaei ya kukanusha tuhuma za kupeleka silaha nchini Yemen inafuatia na mashambulizi ambayo Wahouthi wamekuwa wakiyafanya juu ya meli za Israel katika Ghuba ya Ajemi, ambapo hali inazidi kuwa ya tofauti kila siku, huku Wahouthi wakizidi kupata nguvu hata silaha zao ambazo huwa wanazirusha kutokea moja kwa moja nchini Yemen hadi katika nchi ya Israel. Kwa hiyo imeonekana wazi kwamba labda huenda Iran imekuwa ikipeleka silaha nchini Yemen kwa ajili ya kuweza kusaidia hawa Wahouthi pale nchini Yemen ambao wameonekana kuwa na nguvu kubwa zaidi. Lakini Iran imekanusha rasmi taarifa hizi kwamba hazina ukweli wowote na hazina uhusiano wa ukweli, kwamba wao hawahusiki na usambazaji wa silaha kwenda moja kwa moja nchini Yemen. Sasa mtazamaji wa Zone Media, mambo yanazidi kuwa mambo Mashariki ya Kati, ambapo kila siku kama vile hakupoi, taarifa zinazidi kutoka kila baada ya muda mfupi. Jiunge na Zone Media kila siku ili uweze kuhabarika zaidi kwa taarifa zetu kutoka huko Mashariki ya Kati. Mimi ni mtangazaji wako Victor Moshi, niko nawe kila siku.